Nacho ni mtihani. Fala budda an naqula lana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zetu Morogoro wameteketea, ndugu zetu Morogoro wameangamia, ndugu zetu Morogoro wameungua. Kila mmoja mwenye akili timamu, lile tukio ni mazingatio makubwa sana. Hakuna anayelaumiwa, haiwezi kulaumiwa serikali, hawezi kulaumiwa mwananchi wa aina yeyote, lakini ni kutaka subra kwa Allah tabaraka wa taala.
Nyingi sana katika jambo la kuchinja kuna asrari. Ibada yoyote ile inayoambatana na jambo la kuchinja zipo siri nyingi mno, lakini pia faida zinarudi kwa mchinjaji. Utaona we mwenyewe ukizaliwa watakiwa uchinjiwe, ndio ikaitwa hakika. Ni usalama kwa yule aliyechinjiwa. Lakini si hilo tu, kule Makka katika ibada ya hija yapo matendo ambayo ni haramu kufanywa kwa haji. Akifanya matendo hayo akiwa haramu, anatakiwa achinje.
Kweli kweli imetuhuzunisha sana jambo hilo. Sisi tumesikitika sana kuona kama watu wamekufa, wamepoteza maisha yao, wazazi, watoto wako wengi sana pale, hatujui ni nani na nani, lakini binadamu. Na hiyo tukio namna ilitokea, imetokea sio kwa sababu ya kwamba imetokea bahati mbaya, labda watu wametega kitu fulani pale na watu wamepoteza maisha. Hili jambo serikali iangalia sana kwamba jambo hili lisitokee tena, na imeonekana kuna utulivu sana, na shekhe wetu umezungumza vizuri na umetuletea kidogo haiba kubwa sana kwa kuona kwamba watu wameitika na wamesikia.